Rahisi. Hawataki kuchoka mbele za Mungu. Unafikiri kama Yesu alikuwa ni mtu wa kuchoka, hii injili tungeipata? Tungepata uzima? Eh? Ukipiga picha ya Yesu vile amepitia, si kitu rahisi. Hata pengine watu wengi huwa hawapigagi picha. Eh? Upigwe, upigwe, upigwe na kwa kaba kwa ajili yako, kwani akabilo mtu mzima. Wabonya makosa. Haleluya. Na ndiposa unaona saa hii madhabahu zinazotutesa ni watu waliopita. Na sasa wewe ukicheka na madhabahu itakumaliza. Haina huruma. Maana ukoo ya kwenu imebaki watu wachache. Ama eh? Imebaki wachache. Na ndiposa siku moja nilikuwa naeleza watu hapa kwamba madhabahu ya vifo za mapema, hata ukiomba kataa. Maana wazee wetu walijitoa kwa miungu. Sikia, madhabahu hakuzungumza na waganga, direct na shetani. Naipata hapo sasa. Si majini. Na ndiposa unaona saa nyingine kwa cholano baba yo achia vile kwa nje gari hao nikimfunguo. Sasa kama mfunguo ilienda na babu yako, una expect utapata kazi. Na wale chakukalia wiki nikimfunguo na wale ndiye na. Huyu ni senior driver, senior mkubwa sana. Wamere na mfunguo. Sinani kubia uche na kiokwalala vile masare ndakwanika mfunguo nikagurumisha gari. Wanacheza na mizimu. Mizimu. Uwe mfunguo wamere kwenda wabe kubembeleza bembeleza tu. Erunyoke ya kindo akilira. Eh? Tako komne kangabo. Pole bwana. Nimekuja kwa dawa. Hai. Pole. Ona vile watu wanateseka. Ona vile mtu ako na leseni ya kubeba mawaziri. Paka moyo wakataka kubeba moyo nini? Ruto anabeba leseni yake. Eh? Special. Ile kubwa ya kubeba mawaziri ama watu wakubwa wazito wazito. Ama akiwa pale Nairobi kwenda kuleta watu kiwanja ya ndege ama mabalozi nini, yeye. Lakini wajamaa walivamia, lakini nini mfunguo? Nike mfunguo nende mgurumishe. Sasa saa yote akiota ndoto, anaota ndoto, ameenda kazi kuandikwa kazi, akienda kuambiwa nende ngurumishe gari huku saa ngoja kulola mfunguo. Na ndo bora kuna kila cha kula kitu. Funguo ilienda. Pole, Bwana yuko kazini. Bwana awabariki.